هذا النور شفاء صدور.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Naam, karibuni katika somo letu la tafsir, tukiwa katika somo la pili. Leo tutaiangalia Suratul Fatiha ambayo ndio sura ya kwanza katika mpangilio wa msahafu. Itakumbukwa katika somo lililopita tulizungumzia a'udhu billahi minash shaitani rrajim na bismillahir rahmanir rahim. Sura hii ya Al-Fatiha imeshuka Maka na ina aya 7. Wametofautiana kuhusu mahali iliposhuka. Imesemwa kuwa ni Maka, wengine wakasema ni Madina, bali kuna kundi jingine lililosema kuwa imeshuka mara mbili, Maka na Madina. Hata hivyo, wafasiri wengi wamesema imeshuka Maka. Majina yake ni mengi sana, lakini yaliyo maarufu ni haya yafuatayo: Fatiha kwa maana ya ufunguzi, kwa sababu ndio sura ya kwanza katika msahafu, ndio ikaitwa Fatiha. Fatiha ni ufunguzi. Pia inaitwa Alhamdu kwa sababu ndio tamko la mwanzo katika sura hiyo. Jina jingine inaitwa Ummul Kitab au Ummul Quran, yani mama wa kitabu au mama wa Quran, kwa sababu imegusia mambo yote yaliyoelezwa kwenye Quran. Yani ni kama ni muhtasari wa mambo yote yaliyotajwa kwenye Quran tukufu. Vile vile inaitwa Sab'ul Mathani kwa sababu ina aya 7 au ina aya 7 zinazorudiwa mara mbili katika swala, na ni si chini ya mara mbili kwenye swala, au kwa sababu inataja mambo mawili, Mola na mja wake. Lengo la sura hii ni kujisifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zinazoelezea ukamilifu wa dhati yake na zinazodhihirisha vitendo vyake. Yeye ni Mola wa ulimwengu, ni mwenye kuwahurumia na wakati huo huo ni mtawala wao. Sura hii ni muhtasar wa itikadi, ibada, maingiliano ya kijamii na maadili. Kwa ujumla, sura inabainisha tauhid, yani kumpokesha Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ni mmoja tu peke yake, marejeo ya kiyama na utume na kutafuta uongofu. Na sura hii imetofautiana na sura nyinginezo katika mambo yafuatayo. Kwanza, ibara za sura nyingine ni za Mwenyezi Mungu kuambia waja wake. Mwenyezi Mungu anawaambia ya ayyuhan nas, au anamwambia mtume wake kul, sema, au enyi watu, enyi mlioamini. Lakini ibara za sura hii zote ni za waja kumwambia Mwenyezi Mungu, Yaani kumsifu yeye na sifa zinazomstahiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewafundisha waja wake jinsi ya kumsifu yeye. Vile vile imetofautiana na sura nyingine kama tulivyotangulia kusema kwamba ni msingi na mama wa Qur'an, kwa vile imegusia mambo yote yaliyoelezwa kwenye Qur'an kama vile tauhid na sifa za Mwenyezi Mungu, ufufuo, uongofu, upotevu na neema za Mwenyezi Mungu zisizokuwa na ukomo. Kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba sura hii imekusanya hatua tatu muhimu za mja kwa Mola wake ambazo ni kuamini kwa moyo, kukiri kwa ulimi na kwa vitendo. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Maneno sifa njema tumeyatarjumu kutokana na neno moja la Kiarabu hamd, alhamd, ambalo uhalisia wake ni kukisifu kitu unachokiridhia. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakuumba alivyoviumba kwa kulazimishwa, kwa ujuzi na utashi wake, na kila kitu amekiumba vizuri, basi bila shaka Mwenyezi Mungu anastahiki kusifiwa kwa sifa njema zote. Mwenyezi Mungu hapa anatufundisha namna ya kumsifu na yale yanayotakikana kuwa nayo kama waja na watumishi wa Mungu. Na hii ni kiasi tu cha kumshukuru, wala hatuwezi kumsifu kwa ukamilifu vile inavyotakikana hasa. Ni kiasi tu cha kushukuru ili kutambua kwamba neema hizi tulizonazo zote na hivyo alivyotuumba, basi tunamsifu na kumshukuru. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, siwezi kukusifu kama ulivyojisifu wewe mwenyewe. Na kusifu huku tunakomsifu Mwenyezi Mungu kunakuwa katika hali zote, iwe ni katika furaha au huzuni, kama anavyosema Imam Ali alayhi salam katika moja ya hotuba zake, anasema tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa neema zake kama tunavyomsifu kwa balaa. Yaani kama kuna balaa, kuna kitu tunakiona kwamba kimekuja ni balaa, bado tutakuwa tunamsifu Mwenyezi Mungu. Kama hivi sasa ambavyo tuna balaa la corona, hatuwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu labda ametuchukia au ametukasirikia au tumchukie Mwenyezi Mungu kwa kwamba ametuletea balaa hili. Tunamsifu pia, tunasema alhamdulillah, yani tunasema alhamdulillah ala kulli hal, hali yoyote ile ambayo anatupa Mwenyezi Mungu basi tunamsifu nayo, kwa sababu hata hili pengine unaweza kuliona ni balaa, lakini labda kuna namna fulani na kuna utengenezaji fulani na utengeneo ambao tutaweza kuupata kutokana na maradhi haya. Kama ni kufa, ni kawaida, watu wanakufa. Hata kama tusingeletewa hii corona tungekufa. Bali kuna baadhi ya nchi ile idadi yake ya kufa watu hata haijafikia pia ya kawaida. Kwa hivyo Tunamsifu Mwenyezi Mungu katika hali yoyote ile inavyokuwa. Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Hizi ni sifa mbili za rehema ambazo tumetangulia kuzieleza katika somo lililopita kwenye Bismillah, kwa hiyo hatutazirudia tena. Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Mwenyezi Mungu amejinasibishia siku ya malipo kuwa ni yake, kwa vile yeye ni mwenye kumiliki amri na hukumu, yaani hiyo siku itakuwa ni yake kwa sababu amri yote na hukumu zote ni zake yeye. Hata hivi sasa hizi siku ni zake, lakini kwa namna fulani ametuachia khiari vile tunavyotaka kufanya. Unaweza ukafanya lolote, ukafanya jema, ukafanya ovu, ukaua, lakini siku hiyo kila kitu kitasarenda kwake. Utaweza kufanya lolote siku hiyo, hata kumuokoa mwenzako. Na hii kusema ni mwenye kumiliki siku ya malipo ni kusoma kwa neno maliki, kusema maliki bila ya alifu, na likisomwa kwa alifu litakuwa ni kwa maana ya msimamizi, maliki yaumiddin. Kusema maliki ni mfalme na maliki ni mwenye kumiliki. Kwa hiyo yeye ni mfalme kwa vile ndiye mwenye uwezo na utekelezaji, na ni mmiliki kwa sababu ndiye mtoaji na mzuiaji. Visomo vyote viwili vinatumika, ingawaje cha alifu maliki ndicho kinachotumika zaidi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ibada ni mja kuiweka nafsi yake kwenye milki ya kumwabudu Mola wake, kama mtumwa anavyojitoa kwa bwana wake. Ndio maana ikawa ibada inaondoa kiburi, yaani mtu akiabudu basi kiburi chake kitamuondokea, hata kama ungekuwa ni mfalme unamiliki kitu gani, lakini ibada huwa inaondoa kiburi. Kama mfano wa hija tunavyoona maraisi na wafalume na matajiri wakubwa wakifika, watu wote wako sawa kule, kila mtu atavaa vipande viwili tu vya nguo, cha juu na chini, na atakanyagwa kama wanavyokanyagwa wengine, na atakwenda tabu zote zile atazipata. Kwa hivyo kwa mtu mwenye akili pale kiburi chake kitamuondokea tu kwamba leo mimi hapa niko sawa sawa na wale nao watu nao wafanya ni watumwa wangu. Kwa hivyo ibada ukifanya hasa ibada kwa dhati yake, basi itaondoa kiburi. Na kwa kawaida mtumwa anaweza akamilikiwa na watu wengi, kama ambavyo mtu pia anaweza akaabudu miungu mingi, ambayo hiyo ndio shirki. Kwa hivyo hapa ndio likaletwa neno iyyaka. Ili neno iyyaka maana yake ni wewe tu naabudu. Maana tungeweza kusema naabudu kwa tunakuabudu wewe, lakini tumetanguliza neno iyyaka kwa maana kwamba ni wewe tu, hatuabudu miungu mingine, na wala sisi hatuwezi kuwa mtumwa wa mtu mwingine zaidi yako wewe. Kwa hivyo hapa tumemuhusisha Mwenyezi Mungu peke yake na ibada, na kwamba sisi ni waja wake tuliojitoa kwake bila kuweko mwinginewe. Kwa hivyo ndio maana wengine wakasema kwamba Mtu akikuzuia na kumwabudu Mwenyezi Mungu na ukamtii, basi umefanya shirki, kwa maana kwamba umemfanya naye pia ni wa kuabudiwa. Na pamoja na kwamba hii ibada ni yetu sisi, ndio tunao kuabudu, lakini bado tunamuomba msaada Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. Tunasema wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunakuomba msaada. Kwa hivyo hatumtaki wala hatumkusudii mwinginewe isipokuwa ni wewe tu. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Mwongozo maana yake ni kuonyesha njia, lakini njia zinaweza kuwa aina mbalimbali. Kuna zilizonyooka na zilizokwenda kombo kombo. Aya hii ni ubainifu na tafsiri ya aya iliyotangulia tuliposema kwamba tunakuomba msaada, wa iyyaka nasta'in, tunakuomba msaada, kwa maana kuwa msaada tunaohitaji kwako ewe Mola wetu ni njia inayoelekeza kwenye radhi zako. Tupe mwongozo kwa lolote lile, iwe ni jambo la dunia. Kwa mfano labda tunataka Mwenyezi Mungu atujalie mali, tujalie utajiri, lakini ni utajiri ule ambao utakuridhisha wewe. Na hili neno njia tumelitarjumu kutokana na neno sirat ambalo Mwenyezi Mungu amelitumia kwa njia moja tu. Kwa hivyo ukisema sirat ni njia moja tu, hiyo leo aliyokusudia Mwenyezi Mungu. Na kwa maana kwamba kwenye njia hii, yani kuna kwenye njia hii moja kuifikia, kuna njia nyingi sana za kuweza kuifikia njia hii. Kwa hivyo neno hili limetumika kwa Mwenyezi Mungu tu, kinyume na neno sabili ambalo lina maana pia ya njia, lakini limetumika kwa mitume na wengineo. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala ya waliopotea. Hapa imeelezwa kuwa ziko njia tatu: njia ya hali ya juu ambayo ni ya waumini wasiofanya kiburi katika ibada yake, njia ya hali ya chini ambayo ni ya wale walioghadhibikiwa, na njia ya wale waliopotea kabisa, waliodangana, hawajui waende wapi. Kwa hiyo njia ziko hizi tatu. Sasa sisi tunataka njia iliyonyoka ambayo haina shirki wala dhulma au upotevu wa kindani kama vile shirki au kufru na kadhalika. Vile vile haina upotevu wa kidhahir kama kufanya maasi, kuwa mzembe, yani kuzembea ule utiifu ule ukawa na uvivu vivu na kadhalika. Na hii ndiyo tauhid ya kumpokesha Mwenyezi Mungu kielimu na kimatendo. Kwa ufupi, haya ndio maelezo ya Suratul Fatiha kama tulivyotangulia kueleza mwanzo katika utangulizi kwamba tafsiri yetu hii ni tafsiri ya muhtasari tu, tunakupa tu ufuatiliaji muhtasari. Na tunajua kwamba kuna tafsiri pana kabisa ambazo zinatafsiriwa aya moja pengine kwa vipindi kadhaa, lakini sisi tumekusudia Kufanya mukhtasar, na kwamba hii inshallah iko katika maandalizi ya kutolewa, kuchapishwa. Itakuwa ni tafsiri ambayo ni fupi ya kuweza mtu kumpa mukhtasar. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا النور شفاء.